Tunaendelea kupiga stori na mtaalamu wetu ambaye tumekuja tupate mawili matatu. Sasa mtaalamu, hivi kwa nini wengi wanaofananisha nyinyi ni waganga wa kienyeji ni wachawi?
Sisi isiyo wachawi, sisi tunapambana na wachawi kwa sababu tunachokifanya sisi na sisi tunamwomba Mungu.
Ehe.
Wakati Namwomba Mungu ili aweke nguvu kwa tiba zangu ili wapate kupona watu, gisi wanavyoombea wachungaji.
Yaani na wewe mganga unamwomba Mungu? Mm.
Hawaombii wachawi, wanatibu watu kwa maombi, na sisi tunatibu watu kwa dawa, kwa sababu hii dawa miti iliumbwa na Mungu, tuzitumie katika kimila na desturi.
Mm. Mm.
Hata neno la Mungu lina masharti.
Mm. Mm. Kwa hiyo ina maana unataka useme kwamba na nyinyi mmekuwa mkitumia Mungu, nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu tunamuomba atusaidie ili tuponye watu wasinyanyaswe na wachawi, kwa sababu uchawi hata Mungu anaufahamu uchawi upo.
Sasa mbona bila kuwataja wachungaji kwamba mchungaji nani mchungaji, lakini wachungaji wamekuwa wakisema nyinyi ndio wachawi ambao mnajigeuza kujifanya waganga, lakini unamloga mtu alafu unataka uje umtibie ili uonekane umefanya kazi.
Sisi hatufanyi hivyo kazi ya kuloga watu. Sisi tunaponya watu wakiwa wamelogwa. Mchungaji mwenyewe yakimshinda anakuja kwetu, tunasaidiana, lakini tusitangaziane mabaya.
Kwamba na mchungaji anakuja kwenu?
Anakuja.
Mtazamaji, haya ni mambo ambayo yanazungumzwa. Kwa hiyo utaendelea kuwa na sisi, utapata mengi sana. Kwa hiyo unataka useme kwamba mchungaji sasa akifika kwako anajitambulisha yeye ni mchungaji?
Sinamjua mimi ni mchungaji, na yeye anasema kabisa, mimi kwangu kule sina upako, nataka nipate dawa ya upako. Tunawapa ili watu wapate wajai makanisani.
Kwamba mnawapa upako kwamba
Lakini inakuwa siri zetu, hatutangazi, lakini wao ndio wanaenda, wakishapata hivyo wanaanza kutangaza na kusema msiende kwa waganga, kwa sababu wao ndio wanaongoza kuja na kwa waganga.
Au kwamba tu wanatoa wateja manake.
Ndiyo maana yake, ni vita ya wateja.
Kwa hiyo hiyo ni vita ya wateja. Sasa ina maana kama mtu kama huyo akija kwako akachukua utaalamu huo, akachukua uwezo huo, akaenda kanisani kwake akahubiri kwamba msiende huko, hao ni wachawi, hao ni washirikina, wewe utamfanyaje? Akirudi mara ya pili utampa tena dawa?
Nampa, anajua hiyo, kwa sababu yeye hawezi kwenda kwa, anawazuia wale ili wasiende kwa waganga, kwa sababu siku zingine wanaweza kukutana naye, amekuja tena mchungaji wetu kwa waganga, amekuja kufanya nini wakati anatukataza sisi tuende kwa waganga? Inakuwa ni siri ya mimi anayetibu, kwa sababu ukiwa daktari unapochoma sindano mtu kwenye tako hauwezi kutangaza tako la mtu nimeliona limekaa hivi limefanya. Inakuwa ni siri. Hauwezi kutangaza. Sisi hatutangazi, lakini wao ndio wanatangazia waganga vibaya, lakini na wanaenda kwa waganga.
Sasa kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanawatangaza. Kwa nini na nyinyi hata usitokeze tu kidogo iwe kasiri ya mimi na wewe na anayetutazama kwamba tukajua mchungaji fulani anaendaga huku kwa mtaalamu?
Hatuwezi kusema hilo, ni siri zetu.
Wao wanawatangaza mzee.
Wao watangaze tu, isiyo shida, kwa sababu anayehumwa ndio anayemtafuta mganga. Wewe kama humu utakuja kunitafuta.
Kwa hiyo hata wakitangaza kwamba nyinyi ni wachawi, lakini bado wagonjwa wanakuja wanapona.
Wanakuja wengi, kwa sababu matatizo yanayokuja mengine wanashindwa kuwaombea, hawaponi, wanakuja kwa waganga, wanatibiwa, wanapona. Uganga huwezi kuharibika, uganga uko pale pale, ni vitu vya mila.
Wanasema kwamba watu wengi kwamba huenda ikawa ni uchawi kutokana na sababu za kwamba unaagiza labda kuku mweupe, unaagiza sijui ng'ombe mweusi, yani unaagiza vitu vyenye rangi rangi. Kwa nini isiwe kama ng'ombe ng'ombe tu, kama kuku kuku tu? Kwa nini uagize vitu vya rangi? Ndo wanasema ushirikina ndo upo hapo, kwa sababu wanadai kwamba shetani anasimamia kwenye mambo ya rangi.
Yaani mambo ya rangi inategemea na dawa ambao inayotengenezwa. Unaweza ukasema leta ng'ombe mweusi au mbuzi mweusi au kuku mweusi au kuku mwekundu au kuku mweupe. Inategemea na tiba lako, jini liliyopo mwilini mwako, labda inatakiwa kuitoa hii nani jini, inatakiwa tutumie kafara ya kuku mweupe au ng'ombe mweusi au mbuzi mweusi. Ndio tunasema vile kulingana na matatizo yaliyopo mwilini pako.
Mtazamaji, haya ni mambo ambayo anatupa mzee hapa, na labda wao wanavyokuwa wanatumia yale maji na nini, Vinalingana na wewe wengine wanasema maji sijui wameombea upako mafuta, vinaendana na vitu huduma ambazo unazifanya wewe, na wewe huwa unatoa vitu kama hivyo?
Sisi maji ambao kama haya maji ambao wanaombea mtu upone na nini, maji yapo ya kuponya watu ambao yakitengenezwa kupitia dawa. Bila dawa mtu haponi, kwa sababu tunapotoa jini limemkaba mtu, hata akiwa anatembea peke yake, labda anasema nakaa kama vile anataka kupata kichaa au anaona mtu anamfuata mgongoni kwa kumbe sio mtu, ni jini. Tunatumia dawa na maji, na tukiomba Mungu atusaidie huu mtu tumponye. Hatutumii nguvu ya giza, tunatumia nguvu ya kuomba kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mizizi hii ni Mwenyezi Mungu aliyoumba. Asema ukiona ukipata matatizo, nendeni kwa waganga mtibiwe.
Sawa. Hivi na wachawi na wao wanatumia mizizi au wao wanatumia nini?
Wachawi wanatumia mizizi, ila vitu wanavyovitumia ni vitu vibaya. Hawatumii mizizi ya kawaida, ni vitu wanachangana na mizizi na vitu vya kutoka kwa binadamu, na ndio maana wanakuwa wachawi.
Aha, vitu vya kwenye miili ya binadamu.
Ya binadamu, labda wanachukua roho, wanachukua nini, wanachangana madawa ili awe mchawi, akipita hapa usimuone, anatumia ni nguvu za giza.
Hivi na mganga unaweza ukawa mchawi?
Mganga hawi mchawi. Ukishakuwa ukitoka kwenye uganga ukiingia kwenye uchawi, unaingia kwenye chama kingine. Mganga kwa sababu ni kwa ajili ya kuponya watu ambao kama mtetezi.
Na mchawi anaweza kuwa mganga?
Ukishakuwa mchawi, kuacha uchawi bila kupitia kwa mganga, kwa sababu kutoa kwenye uchawi ni lazima uende kwa mganga, ndio anajua maarifa ya kuua uchawi, kukutapisha, kutoa mwilini, ubaki mtu wa kawaida. Inabidi uende sasa kwa mganga. Kwa sababu yeye ukishakuwa mchawi, umekuwa mchawi moja kwa moja, familia inakutenga, labda watu wanaweza kutafuta kuchinja na mapanga, kwa sababu wewe umeteketeza ukoo. Sasa kwa kuepusha, inabidi watafute mganga hakutoe uchawi, akupe dawa ya kuua uchawi wako mwilini ili ubaki mtu wa kawaida, familia ikupende. Ni mganga ndio anaweza hiyo kazi.
Aha. Na kuna mfano ambao ninao mimi, ni mfano hai. Sitataja dini wala sitataja dhehebu. Alikuwa ni mganga wa kienyeji, lakini huyo mganga wa kienyeji alikuwa anashiriki ibada za dini. Kila siku ya ibada ile ikifika, anasema leo sihudumii, naenda kusali. Hivi katika uganga hilo linawezekana?
Linawezekana kwa sababu Biblia yenyewe inasema hivi, mkinyanyaswa na wachawi, kimbilieni kwa waganga wakawatibu, msiende kupigwa ramli. Ila fuateni matibabu kama hospitali. Unatibiwa.
Kwa huko kumbe na yeye alikuwa tu yupo sahihi, hajafanya makosa yoyote.
Hajafanya makosa, hata mimi naweza nikabudu tu. Kwa sababu katika kanisa la Wasabato ni watu wanategemea kutibiwa na mitishamba. Hata mashahidi wa Yehova wanategemea kutibiwa na mitishamba. Ila afuati kupigwa ramli. Anafuata matibabu kama vile ukienda hospitali unafuata ramli.
Hamna.
Unapimwa. Sasa mimi natumia mzimu ni kama kipimo cha kupima vile vipimo viliopo hospitali, kwa sababu mimi naona ndani na nje. Kama vile ukienda hospitali unafanyiwa check up ambao scanning. Ile scanning ile ni mashini inayotengenezwa na wazungu. Sasa sisi mashini yetu sisi wataalamu ni mzimu paka na kuona ndani na nje. Na ninapokuelekeza wewe unasikia ili na ili ni kweli. Ninapokueleza wewe mimi unielezi wewe na kueleza mimi matatizo yako, na wewe mwenye gisi unavyoumwa unajisikia kabisa ili nimeelezwa ni sahihi.
Sawa sawa. Mtaalamu, unaona unaongea sana na unanishawishi. Sasa sijui ni dawa, sijui ni uwezo wako wa kuongea, maana naweza nikajikuta naomba kuwa mganga. Msikilizaji wangu, mimi naomba niishie hapa kwa sababu najihisi mwishoni hapa nitasema mtaalamu na mimi nataka kuwa mganga. Labda neno la mwisho tu la kuambia wale ambao wanahusisha uganga na uchawi.
Mtu akiwa mganga aitwe mganga. Asishirikiane na mchawi. Yeye mganga ni mtetezi wa watu wasio wachawi, wanaonyanyaswa na wachawi. Hawaponye. Wawe wazima ili apate baraka. Kwa sababu mganga na mchawi ni maadui. Mchawi mwenyewe anamwogopa mganga. Sema hapa nikipachezea hapa nabumbuluka.
Sawa.
Naweza nikauawa.
Sawa. Na neno moja kwa wachungaji wanaosema nyinyi ni mashetani.
Wao mashetani watasema waganga ni mashetani kwa sababu hajapatwa na matatizo. Akipatwa na matatizo mchungaji mwenyewe anakimbilia kwa mganga.
Na kuchukua mambo mbalimbali, anakuja ila anafichama kwa wale anaosali nao. Anakuja kipeke yake. Na sisi hatutangazi asema kwamba kulikuja mchungaji fulani, hawa wamefanya hivi. Hatusemi mabaya, sisi tuko katika kusaidia watu.
Sawa.
Hiyo ni siri zetu.
Sawa. Namaliza hivyo mpaka wakati mwingine, chao.